Shida sio hicho. Shida wewe unaona ilivyokaa hapa. Yaani alivyogongwa nyuma mbele ikagonga.
Na baada ya kugonga bajaji hizo kwamba gari hilo lililofeli breki ambayo ni hili hapa imeweza kuja kuegama hapa, na hii ndio hali halisi mtazamaji. Na mtazamaji, Matukio Daima kwamba hii ni ajali ya Fuso ambayo Fuso imefeli breki umbali wa zaidi ya kilomita 2 ama 3 kutoka Samora mpaka eneo la Kisima cha Bibi manispaa ya Iringa, mteremko wa Ipogoro. Hadi hivi sasa kwamba kuna watu kadhaa ambao wamejeruhiwa na bado idadi kamili haijafahamika, lakini kwamba gari kadhaa zimeweza kugongwa kama ambavyo unaziona, lakini hadi hivi sasa bado jeshi la polisi wako hapa kuweza kuangalia. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin nikikujuza kile ambacho kinaendelea. Hii ni moja kati ya gari ambayo imegongwa na huyu ambaye anatazama kushoto ni dereva, lakini ametoka salama na alikuwa peke yake katika gari hili aina ya RAV4 yenye namba za usajili T 394 BYT, ambaye yeye alikuwa akipandisha na kukutana na lori hili, lakini hadi sasa kwamba ametoka salama na anamshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa hicho ambacho kimejitokeza. Namna hii ni daladala ambayo inafanya safari zake kati ya mjini na Lugalo, nje kidogo ya mji wa Iringa, ambayo imeharibika vibaya baada ya kugongwa na lori hilo aina ya Fuso. Hapa ni eneo la Kisima cha Bibi, manispaa ya Iringa. Lakini ajali imetokea kutoka Samora ambapo magari kadhaa, bodaboda zimeweza kugongwa, bajaji, baada ya Fuso kuweza kufeli breki katika eneo la Samora na kuweza kuyagonga magari haya yaliyokuwa yakipanda na yale ambayo yalikuwa yakishuka. Ninazungumza na dereva wa daladala hii yenye namba za usajili T 385 DBH ambaye inafanya safari zake kati ya mjini na Lugalo juu ya ajali hii, na huyu ni Eric Msanchao.
Eric Msanjao.
Pole sana kaka.
Asante.
Ndio.
Ndio.
Hebu tuambie kitu gani kilichotokea?
Sisi tulikuwa tunashuka mlima, inaonekana huyo gari hilo kuna Fuso ilikuwa nyuma yetu. Asante. Ikaja ikawa sasa katika kushuka kuna jamu, ile Fuso ikaja ikagonga nyuma. Kama unavyoona hivi.
Na daladala ilikuwa na abiria wangapi?
Ilikuwa na abiria tu level city, ilikuwa na kama level city wamesoma watatu kama sikosei.
Na kuna waliojeruhiwa ama kupoteza maisha?
Kupoteza maisha hamna. Watu waliumia kidogo tu. Asante.
Na ajali imetokea saa ngapi?
Sasa hivi sijajua saa ngapi, ngoja sasa.
Na hali ya kondakta na wewe dereva?
Kondakta alikuwa mzima, lakini sasa na yeye sijajua ameenda maeneo gani au amepotelea wapi. Lakini nahisi atakuwa salama tu.
Na chanzo cha ajali kimetajwa ni nini?
Hiyo gari ambayo ya lori iliyokosa ni feli brake, nahisi ni kwamba feli brake huko.
Poleni sana.
Asante.
Nimezungumza na dereva huyu ambaye naweza nikasema kwamba kwa leo ndio dereva jasiri ambaye ameweza kuokoa abiria kwa takriban viwanja viwili vya mpira baada ya kugongwa na lori akiwa anashuka na kuweza kuyakwepa magari mpaka kuweza kuwashusha abiria hapa wakiwa katika hali ya usalama. Lakini ajali hii kwamba inaleta funzo pia katika barabara hii ambapo ni barabara kiukweli kwamba finyu na hivyo kusababisha ajali, na ndio maana umuhimu wa Iringa bypass wananchi wamekuwa wakitaka zaidi ili malori yaweze kupita huko kuweza kuepusha jamu katika mteremko huu. Wananchi wanazungumzaje juu ya dereva huyu ambaye ameweza kunusuru roho za abiria waliokuwapo?
Naitwa Saidi George Sanga, ni mkazi wa Iringa mjini. Kwa kweli jinsi ilivyotokea na jinsi nani, lazima tumpe hongera dereva, kwa sababu ajali imeanzia toka kule juu, tumetoka kule imeburuza viaisi nani bajaji, mwisho ukaja kujaa kwenye gari hii. Na hii gari ukizingatia ni gari ya abiria, ilikuwa na abiria wengi. Kwanza cha kwanza kabisa bidi tumpongeze dereva kwa sababu mkito wa nyuma huo na mtu ambao huna taarifa nayo inakuwa ni kazi kwa pengine angeitupa huko msingini au angeitupa kule, ila kikubwa Mwenyezi Mungu amemjalia ameweza kuicontrol gari na kuiweka salama, japo tumepata majeruhi sio wengi sana. Hilo lingine wataelezea askari wenyewe jinsi walivyowachukua majeruhi hapo.
Na unafikiri kuna umuhimu gani sasa wa Iringa bypass, njia ya mchepuko ya Iringa?
Umuhimu wa njia ya mpasi ina nani, kulingana na mlima wenyewe jinsi ulivyo hapo, kusema kwamba kuchepusha, labda kingine tungeomba serikali ile barabara ya Dodoma ile ingefanya mapesi ili magari makubwa yao yanapita kule kuepusha msongamano hapa Iringa mjini.
Amemzungumzia dereva Njau ambaye yeye ameweza kunusuru uhai wa abiria waliokuwamo katika daladala hii Revo City, lakini wengi wao wametoka wakiwa salama, zaidi ya baadhi wameweza kujeruhiwa, lakini kwamba ujasiri wake ndio ambao umeweza kuepusha roho za abiria waliokuwapo. Umuhimu wa Iringa bypass unatajwa sana ili kuweza kuepusha ajali katika eneo hili la mlima Ipogoro, na serikali ipo katika mchakato kuhakikisha kuwa Iringa bypass inakamilika, lakini malalamiko ya mara kwa mara yamekuwa juu ya kukamilika kwa barabara hii ya Iringa bypass ili kuweza kunusuru foleni katika barabara hii ya Ipogoro, lakini pia kuweza kusaidia magari ya abiria kupita, lakini malori kuwa na njia yake. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin. Taarifa zaidi tutazipata kupitia kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi, ambaye tutazungumza naye ili kuweza kujua madhara hasa ambayo yametokeza na ajali hii.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.